Kama Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania tumejaribu kuboresha kwa kiwango kikubwa sana miundombinu iliyomo humu ndani ya uwanja wetu wa Mwalimu JK Nyerere. Na kama hii haitoshi, unaweza ukaona barabara zote zimewekewa lami, na nilipofika katika banda lenu nikaona kuna hili gari la kisasa kabisa ambalo likatumika kwa ajili ya kuzungusha viongozi na baadhi ya wageni mashuhuri ndani ya uwanja wetu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza kwa ubunifu mkubwa kabisa ambao hili gari halitumii mafuta, linatumia umeme, lakini pia ni kuhakikisha kwamba baadhi ya mambo yanazidi kuimarika ndani ya uwanja wetu. Nimepita katika banda lenu, nimeona ubunifu wa aina mbalimbali umefanyika, lakini kwa kweli kwa kuhusu hili gari, mimi mwenyewe nimekuwa tempted kusema kwamba basi lisikae tu sehemu hii moja, bali lizunguke uwanja mzima. Lakini linazungukaje uwanja mzima? Ni kuhakikisha kwamba linazungusha viongozi mbalimbali ambao litawapa pia fursa ya kuzunguka katika mabanda mengi, kwa sababu tutakuwa tunawapunguzia ule uchovu wa kutembea kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine. Kwa endelee kuwahamasisha umma wa Tanzania waweze kuja katika maonesho ya 47 ya biashara kimataifa Dar es Salaam kuweza kuona ubunifu mkubwa ambao Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimefanya katika mwaka huu wa 2023. Lakini labda niongezee, katika nchi za wenzetu, kwa mfano katika Dubai Expo tumeona magari kama haya yakitumika kwa wingi sana. Kwa hiyo naamini kabisa hata sisi kama mamlaka basi tutumie na fursa hii nzuri kuhakikisha kwamba na sisi tunatoa oda tuweze kupata magari kama haya angalau 5 hadi 10 kwa ajili ya kusaidia wageni wetu kuzunguka katika uwanja wetu wa Mwalimu JK Nyerere.